Kwema kwema. Kwema mambo. Shwari.
Sawa. Mimi naomba nijitambulishe. Naitwa Shigongo,
Kinga wenye kamera hapa.
mgombea ubunge Buchosa. Kuja hapa kuomba kura zenu.
Kamera, kamera huko, kamera.
Niamini, mnijaribu kwa miaka hii ili nifanye yale ambayo mimi naamini kwamba yataleta mabadiliko. Kama sitafanya chochote, mna uhuru tena wa kunitoa, maana mnaniingiza ni nyinyi na kunitoa ni nyinyi. Kwa hiyo usinihukumu kabla sijakutumikia, utakuwa umefanya makosa. Kwa hiyo naomba tumuunge mkono Magufuli, tumchague Shigongo, tumchague Chadema kama diwani. Baada ya hayo mengine yote tukutane 2025. Tumeelewana? Ukinihukumu sasa hivi unanionea, kwa sababu sijawahi hata siku moja kushika cheo chochote kile. Sio? Safari yangu ya kwanza, naomba tu niamini, niwatumikie. Baada ya hapo tukutane 2025. Si nitakuja tena. Utaniuliza wewe ulisemaga hivi, mbona hujafanya? CCM oye. Sitaweza kuyamaliza matatizo yote kwa miaka hii, itakuwa ni uongo, lakini utakuwa unaona kama Shigongo amefanya 1, 2, 3. Asanteni sana, Mungu awabariki. Jamani, hamjambo hapo? Endeleaje? Hebu tuzungumzie hapo tukiwa wengi tena. Tumeshaongea nao madogo dogo. Basi. CCM oye!
Sikilizeni basi.
CCM oye! Naomba nijitambulishe. Sio mnanifahamu, naweza kuwa mnanifahamu lakini sio kweli. Sio? Mimi naitwa Shigongo Eric James, mkazi wa Bupandwa Mbeya, nimezaliwa Mwangika, ni mwana Buchosa. Kwa nini mwana Buchosa? Sababu nyumbani kwetu ni Upandwa, wazazi wangu wote wawili wamezikwa wapi? Upandwa. Nataka nikuhakikishie, mimi nitakusaidia kufanya mabadiliko, nitakusaidia kuleta maendeleo. Matatizo yenu nayajua vijana, kwa mfano nafahamu habari ya mikopo yenu naelewa. Nitawasaidia kupata mikopo ya bei nzuri zaidi, kwa sababu nawajua watu wanaofanya biashara kina mimi, sio najua kampuni za kukopesha. Mimi na kampuni yangu binafsi ya kukopesha, unaelewa? Tunaweza tukasaidiana sisi kwa sisi, tukue pamoja. CCM oye!
Oi.
Sasa hivi nanyeshewa mvua hapa kwa sababu nataka nikushawishi wewe unielewe kama nia yangu ni njema. Nia yangu mimi sio nagombea ubunge ili sijui nipate utajiri au sijui nipate nini. Hapana, mimi natafuta utumishi, niache alama kwetu. Nikifa mimi watu waseme Shigongo alishafanya hivi na hivi na hivi. Hata mwanangu mkikutana naye unasema baba yako alikuwa mtu mwema. Watu tunapigania kutengeneza historia sasa hivi, sio utajiri wala sio jina. Ukienda Mbeya wanamfahamu Shigongo, ukienda Zanzibar, kila mahali. Nimekuja kwa sababu huko ni nyumbani kwetu, tunaelewa hii ni baraka, sio? Hii ni nini? Huwezi kulaumu mvua, wake mvua ndio kila kitu. Sasa mimi nawaomba nyinyi, nawachia kazi hii, nisaidie kuwaeleza watu kuhusu Shigongo. Nimeshasoma historia yangu, nimeshajua nia yangu. Ilani ya uchaguzi ile nimekabidhiwa mimi ili niweze kuisimamia ilani ya uchaguzi mimi, sawa? Kwa hiyo mimi nitasimamia mambo ya barabara, mambo ya huduma za afya, shule, kila kitu. Marafiki zangu watakuwa marafiki zenu. Kwa maana kama namjua mtu wote nje ya nchi, nitamuomba msaada kwa niaba yenu. Nilishaomba msaada wa bati 4,000 nikapewa, nimepeleka hapa jimboni. Nyie aliyetoa bati mnamjua?
Mjui.
Lakini si nilileta. Ina maana marafiki zangu watakuwa marafiki zenu.
Ndio.
Matatizo yenu yatakuwa yangu, yangu yatakuwa yenu. Tutakuwa marafiki. Umeelewa? Nimemaliza kaka, niruhusu.
Awali ya yote, hata kama usingekuja hapa, tayari tulikuwa tunasubiri tu kwamba uje ubatiziwe, kwa sababu kuna process za uchaguzi na vitu vingi. Kwa hiyo ukisaidiana na diwani wetu huyu hapa, tunakuwa tumepata watu sahihi zaidi. Na mimi nakuahidi usipopata kwa hapa Luchili kura 95%, siwezi kukuambia 100. Na diwani wetu huyu hapa asipopata yeye, mimi nahama Luchili.
Shigongo.
Kama ni 95.
Shigongo.
Baba.
Tunakupa uhakika kwamba hivi wapinzani hatuna.
Ndio.
Hata jana wamepiga kelele pale, lakini hamna mtu hata huyu. Kwa hiyo tunachokuhakikishia mzee, Kuwa na amani, wewe ulikuwa chaguo letu.
Amina. Mimi nawashukuru sana. Nawaachia kazi.
Ndio.
Siondoki mahali bila kuachia vijana kazi.
Sawa.
Nikihubiri injili yangu hii, nikitoka lazima niwaachie vijana kazi.
Kazi.
Hata Biblia Paulo alikuwa akienda kuhubiri mahali, akiondoka anawaachia kazi.
Sawa.
Nawaachia vijana kazi.
Ndio.
Hakikisheni kwamba mnawaelimisha watu, mnasimamia ili tushinde ushindi wa kishindo, mimi na rais na mbunge na diwani, sio?
Ndio. Sawa.
Unapobeba abiria mwambie, unapokuwa kwenye kahawa waeleze.
Ndio. Sawa.
Nakuomba tu usirowane. Kwa hicho kidogo
Hamna shida.
Eric.
ulichotusibu basi hamna shida
Eric, kauli yangu ya mwisho.
Ndio.
kabisa.
Wewe sio mfunga vyoo bwana. Wapo wabunge wafunga vyoo. Wakipita hapa tunaona kama hatufai.
Usitoboe.
Wewe ni Eric.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.